Wanafunzi wa kike wamehimizwa kuchangamkia masomo ya sayansi ili kuimarisha ubunifu na ujasiriamali. Kwa mujibu wa shirika la UNESCO, ni asilimia 22 pekee ya wanawake ulimwenguni wanaojihusisha na masomo ya sayansi. Mwanahabari wetu James Latano anaangazia suala hilo kutoka Homa-Bay.
Katika shule ya wasichana ya kitaifa ya Asumbi, kikundi cha wanafunzi wanaoshughulikia na masomo ya sayansi wanaendeleza ujasiriamali kwa kutengeneza gesi ya kupikia. Hiki ni chumba cha upishi. Mazingira ni safi na hakuna moshi, hali ambayo wanasadiki itatunza mazingira.
The number of women who are actually pursuing science careers ranges about 20%. That means most of the girls, when they're in high school, do not pursue courses or academic subjects that can make them scientists in future. So by being here today, we're encouraging girls, particularly those in Form 1, Form 2, and Form 3, to think critically when they're selecting their subjects, to ensure that they select physics, mathematics, chemistry, and biology, so that they can be scientists in future.
Through that, we can be able to have the students able to come up with serious innovations which can easily generate the income in the terms of the global economy and digital economy in our country and in the world at large.
Mila na dhana potovu katika jamii zimelemaza pakubwa masomo ya wasichana.
The teaching of science and technology require resources that for us are becoming limited. In a nutshell, to succeed in maintaining our standards as a STEM school, we require more science laboratories, not just for exploring scientific theories, but also for encouraging innovation among our students.
Ni hatua ambayo washikadau hawa wanaamini itaimarisha hadhi ya msichana katika kaunti ya Homa-Bay, ikiwa kaunti hii ni mojawapo ya kaunti ambayo imeathirika pakubwa na mimba za mapema. James Latano, runinga ya Citizen kutoka shule ya kitaifa ya Asumbi, kaunti ya Homa-Bay.